Days or less than a month of reserves in the country.
Baadhi ya wanachama wa chama cha UDA kaunti ya Kisumu wamepinga vikali mfumo wa kugawa maeneo ya kisiasa almaarufu zoning, wakisema hatua hiyo italemaza demokrasia. Wakizungumza wakati wa uchaguzi wa chama hicho, wanachama hao wamewataka washirika wenzao wa serikali pana wa ODM kutotia wasiwasi kuhusu ongezeko la umaarufu wa chama cha UDA haswa katika eneo la Nyanza. Aidha, Halaki Dida, mmoja wa wanachama wa baraza la uchaguzi wa chama cha UDA, amesema uchaguzi huo utafanyika kwa njia huru na uwazi.
Right to every other citizen of Kenya. I don't think our relationship is barring us from having our grassroots elections. And as we have seen here, this is an indication of so.
So the Nyanza region, we don't want zoning. Let's meet at the ballot. Let's practice the democracy that we know, and we must be fair so that our people can elect their leader that they want.
So far, there has been no complaint. We only had issues with some of the gadgets did not have power, but we've managed to charge the gadgets. We have introduced proper checks and balances in our voting exercise, where all voters must come with the original ID. The gadget scans the ID. There's confirmation, verification to identify indeed the person coming with their ID is the person appearing on the ID, and voting has been smooth up to now.
Kwingineko, uchaguzi wa maafisa wa nyanjani wa chama cha UDA umeendelea vyema.